Kuna lengo kuu moja tu la kuitana hapa, vingine vitakuwa ni vitu ambavyo lazima tuvigusie. Last time wakati tunakutana hapa niliwadokeza kwamba kuna Marekani, yeye yuko Marekani anaitwa Matiabo USA, ana lengo la kusaidia jamii ya Tanzania. Na wakati akiwa na lengo la kutaka kusaidia jamii ya Tanzania, mimi nilimpa masharti kwamba kabla hujaanza kutoa mimi kuanza kukuzungumzia na kuanza kukunadi kwa yale unayoyafanya au unayotarajia kuyafanya, kwanza nataka nione we Matiabo umefanya nini katika jamii inayotuzunguka. Sababu aliahidi atasaidia kina mama wajane, lakini pia aliahidi atasaidia vijana wasiokuwa na ajira, aliahidi atasaidia watu wasiojiweza. Na kimoja kikubwa alichokiahidi ni kutoa mitaji kwenye vikoba, chama hichi hivi vyama vya kina mama, SACCOS sijui na sehemu mbalimbali. Ndio mipango na mikakati aliyonipa. Lakini ukiachilia mbali hilo, kuna wale wanaotafuta ajira, wengi wanawishi kwenda Marekani, wengine wanawishi kwenda Canada, wengine wanawishi kwenda Australia, Japani, Germany. Yeye Matiabo ana connection. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji ajira, wanahitaji mitaji, wako kwenye vikoba, wakina mama na nyinyi wanaume wenzangu mko kwenye vyama, karibuni. Nendeni Instagram mumfollow, anatumia Matiabo USA. Ukipata ukakasi sana, nitafute mimi Mr Pimbi, akaunti yangu ya Instagram, au kwa wale ambao wana access ya kuniona moja kwa moja, na wakaribisha ili niwape hiyo connection. Vijana wasiokuwa na kazi wa Tanzania tunawakaribisha kwenye huu mpango wa Matiabo USA. Unapata kazi, unapata ajira, unapata mtaji na mambo yanaendelea. Sasa kawaida mimi huwa na tabia kutaka kwanza kujilizisha kabla hata sijaanza kumzungumzia mtu kwamba umefanya nini. Kuna watu tu mtaani ametoatoa mitaji ya milioni 5 5, 6 6, nikiwashuhudia mimi mwenyewe, na pesa imeingia kwenye akaunti yangu na mimi nikawapa wale watu ambao walikuwa wanahitaji mahitaji. Lakini wengine walikuwa ni wagonjwa wamelazwa mahospitali, pesa zimewafikia, na bahati nzuri hospitali ambayo nililazwa mimi, unajua mimi nilipigika, nilikula kichapo kikali. Nilikuwa nafanya interview na kituo kimoja, katikati ya interview kuna mashabiki wenda wazimu wasiopenda maisha yao wakanivamia katikati ya interview, wakanipa kichapo kikubwa, nikakimbizwa hospitali, nikaanza kupewa huduma. Wakati napewa huduma, nawasiliana na tajiri bilionea Matiabo kwa wale timu Mioshi, maana nimevamiwa na timu Mioshi ndo wakanipa kichapo, sio siri. Nilipewa kichapo na timu Mioshi, wale wanaovuta sigara poli ndio walionipa kichapo, na mla sigara poli ndiye aliyewaagiza. Na swala hili linashughulikiwa. Tumeshakaa na mwanasheria tayari. Hii ndio hasara ya kuvuta sana bangi, hasara yake ndio hii. Ikapitiliza, ikipitiliza matokeo yake unafanya vitu ambavyo havistahili kufanya. Kwa sababu kama ni matusi, nani ametukana matusi makubwa? Nani amekashifu kama yeye? Yeye ndo ametoa kashfa kubwa sana na matusi makubwa kwa wasanii wenzake.
Tena hususan kwa wasanii waliomlea na kumkuza na kumfanya awe mkubwa. Yeye ndo alitoa matusi makali makubwa na kutukana watu na kukosa fadhila. Maana mtu aliyekusaidia akakufikisha katika maisha, akakupa maisha, umekuwa na maisha makubwa, unapaswa kumshukuru, sio tena kuanza kumtukana matusi na kumshambulia. Kwa hiyo wakati niko hospitali baada ya kushambuliwa, nikamwambia Matiabo from USA, nikamwambia mimi niko hospitali hapa, kuna watu naona wengine wana operation, wengine wana mahitaji 1 2 3 4 5, lakini hawana msaada. Uliniambia una mpango wa kutaka kusaidia watu, hawa watu wanahitaji. Tukaongea na muhusika wa pale hospitali, na mimi kwa bahati nzuri nililazwa katika hospitali hiyo hiyo. Tuangalie ni wagonjwa gani ambao wamekosa huduma ama wamekosa msaada, wameletwa pale hospitali lakini hawana msaada, hawana mtu wa kuwasaidia. Fikiria, nimekula kichapo kikali mpaka ubongo umesheki, lakini bado na moyo wa kutaka kusaidia Watanzania wenzangu walioko pale ambao hawana msaada. Tukawasiliana na Matiabo, gharama pale tulivyokaa na management ya pale hospitali, wakatuambia kuna watu takriban 15. Tukaangalia gharama zinazohitajika ni takriban kama milioni 5-6. Basi bwana Matiabo akaklia zile pesa akatuma, na sisi tukalipia pale, na wale wagonjwa haraka iwezekanavyo wakaanza kupata matibabu. Nashukuru Mungu kuna wengine wameruhusiwa tayari, lakini kuna wengine bado wanaendelea na matibabu. Hata mimi bado naendelea na matibabu, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya jambo hili. Huyu dada mnayemuona hapa, wao wana kikoba. Kikoba chao kinaitwa Women Group. Ni mwenyeji tu hapa mbele tu, anakaa tu hapa, hata sio mbali, karibu na Mabibo Hostel. Wao kwenye vikoba. Sasa kwa bahati nzuri alisikia kwamba Mr. Pimbi ametangaza kuna mtu anaitwa Matiabo from USA anatoa msaada, akanifuata akaniambia, bwana, sisi tuna kikoba lakini tunafeli kwenye kutoa mikopo kwa ajili ya biashara. Wengi wetu tuliopo kwenye kile kikoba, wengi wetu ni maskini, hatujiwezi, hali zetu ni duni na mitaji yetu ni midogo midogo. Sasa Mr. Pimbi, nimesikia taarifa kwenye mitandao ya kijamii 1 2 3 4 5, naomba msaada wako kama itawezekana. Haombi msaada yeye, anaomba msaada kwenye kikoba. Mimi nikamwambia sawa, nalishughulikia. Leo hii hatubabaishi, kwa sababu nilimwambia Matiabo kwamba kama unafanya kazi na Mr. Pimbi, Pimbi ni brandi kubwa na wengi wanamtambua kama mzee wa busara. Sasa kila kitu lazima kinyoke. Unasaidia watu hospitali, hey, tunataka pesa zitumwe. Tunasaidia watu kwenye vikoba, hey, tunataka pesa zionekane, sio bla bla maneno, pesa zionekane. Na nawakaribisha Watanzania wote, wote Watanzania, una shida yoyote ile ambayo inakukabili, inahitaji pesa, inahitaji kitu chochote, umekwama, yupo tumaini na kimbilio la wanyonge, Matiabo from USA ndio tumaini lenu. Umekosa mtaji, unahangaika siku nyingi, una ugonjwa unaokusumbua, unahitaji matibabu, pesa huna, ni kijana mhangaikaji, kila unachokifanya kinashindikana, umekosa mtaji, njoo, yupo tumaini lenu, anaitwa Matiabo from USA, akiwa anashirikiana na the president Jini Mkatakamba, anayesababisha watu wanatuma vibaka kuja kunikaba. Hii ni cheki ambayo tunamkabidhi dada hapa kwa ajili ya vikoba vyao. Mnaweza mkazumu ili mpate ushahidi, manake nyinyi watu hawachelewi kusema oh, Mr. Pimbi umefeki, Na 1 2 3, hii ni cheki. Ni cheki ya milioni 20. Hatubabaishi, sio milioni 2. Milioni 20. Hii milioni 20 inatoka kwa ajili ya kikundi hiki kinachoitwa Woman Group. Ni kikundi cha kikoba. Milioni 20, cheki hapa. Tamkabidhi dada mbele yenu, ataondoka nayo. Baada ya hapo, kama kuna wengine wanahitaji msaada, wanahitaji chochote kile, na wakaribisha, milango iko wazi. Njooni muwasiliane na Mr. Pimbi. Ni cheki ya milioni 20 hii hapa. Mnaoshindwa kuzumu vizuri, mseme. Ni cheki ya milioni 20 hii hapa. Dada, mimi naomba nikukabidhi cheki hii hapa ya milioni 20, na tafadhali tafadhali usiwe mnyonge. Mambo yameisha kuanzia sasa, unyonge ondoa. Umeelewa? Tusimame. Mimi hata nikisimama ni vile vile, sijui nisimame juu ya kiti. Mimi hata nikisimama ni yale yale. Tuweke hivi. Hii hapa ni cheki ya milioni 20. Dada yangu, usiwe mnyonge, kuwa na amani. Kuanzia sasa hapa sasa mitaji nje nje. Mtakaa nyinyi pamoja na uongozi wenu, mtaangalia namna gani ya kutoa mikopo kwenye kikundi chenu ama hicho kikoba chenu. Sawa? Nataka haki itendeke. Matiabo ametoa milioni 20, ni pesa nyingi sana. Msiende mkazigawa kwa undugu, msiende mkazigawa kwa urafiki. Pesa hizi kila aliyoko kwenye kikundi apate mkopo kulingana na mahitaji yake. Umeelewa? Na hii milioni 20 muifanye kama mtaji kwenye kikundi chenu, akopeshwe mtu, azungushe, alete na faida, na pesa kama milioni 20 kwenye kikundi chenu iwepo. Nilipewa asili, waliniambia kwenye kikoba chao, kwenye mfuko wa kikoba chao kulikuwa kuna 600,000. Sasa 600,000 ukichanganya na milioni 20 ni kasheshe. Hapa matatizo kuishnei. Kesho na imani, kesho kuanzia kesho mpaka kesho kutwa tukikutana utakuwa umesuka nywele za 200,000. Hey, tabasamu, jiachie. Mambo ndo haya. Kwa hiyo nimekukabidhi hiyo, kuanzia sasa ni ya kwenu, sio ya kwako. Usitoke hapo ukaanza kutafuta hoteli kubwa kubwa ziko wapi. Tumeelewana dadangu? Ukitoka hapa moja kwa moja kaa na viongozi wenzako, kabidhi cheki, ikunje vizuri, kabidhi cheki. Ukisha kabidhi cheki, sawa dada, mambo mengine kwenye kikoba yataendelea. Na mimi nitakuwa napitia kwenye kikoba chenu kila mwezi kuangalia maendeleo, lakini pia kuhakikisha hii pesa imetumika ipaswavyo. Na mimi nakuahidini kitu kimoja, hii pesa ikienda vizuri kwenye matumizi mazuri, mimi Mr. Pimbi nitamshawishi Matiabo aongeze mtaji, kwa sababu lengo la Matiabo ni kusaidia watu wote wasiojiweza. Kwa hiyo dada, karibuni sana. Kama kuna wenzio wana vikoba, wana nini, wanahitaji msaada, walete. Usio kuweka roho mbaya kwamba wenzako akakufuata akakwambia bana tukutanisha na Mr. Pimbi na sisi tupate msaada, ukaanza kupinda pinda. Na wale wenzangu na mimi, kuna wengi wanaotaka kwenda Marekani. Mnataka kwenda Marekani kupata kazi, karibuni, milango iko wazi. Nendeni Instagram mkamfollow, anaitwa Matiabo, mkamfollow ili muweze kuwasiliana naye moja kwa moja. Lakini kama hamwezi kuwasiliana naye moja kwa moja, kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy, sio kila utakapotuma message atakujibu kwa wakati. Wakati mwingine njoo kwangu mimi Mr. Pimbi, nitawasiliana naye, tutaangalia tatizo linalokukabili ili tuweze kulitatua. Lengo la Matiabo Foundation ni hilo, kusaidia jamii ya Watanzania wasiojiweza. Na mimi nimemwambia sitaki usaidie uishie Marekani. Tupo kwenye mikakati, nihakikishe anakuja Tanzania Na tutakuwa na jambo kubwa sana atakapofika Tanzania. Tutaitisha watu wasiojiweza wote, maradhi, magonjwa na nini na kila kitu. Tutasaidia watu hadharani. Tutaenda hospitali zile ambazo kama Muhimbili na hospitali zingine, wale watu ambao wana magonjwa sugu hawajiwezi, tutafika pale kwa ajili ya kusaidia. Tunahitaji watu kama hao. Unanyongeza dadangu? Karibu, karibu ongee na waandishi wa habari.
Mimi labda la kuongezea jamani, sina mengi.
Toa sauti. Watanzania wanataka kusikia vizuri.
Japokuwa nashukuru sana, nashukuru sana kwa msaada huu.
Naam, naam.
Sina mengi tofauti ya kusema asanteni, asante na kushukuru.
Mimi hupaswi kunishukuru, unapaswa kumshukuru Matiabo from USA. Mimi ni kama daraja, nimekuja tu kama kiunganishi, sawa? Mtu wa kumshukuru sana ni Matiabo from USA. Sawa? Kwa mshukuru na yeye huko aliko ajue kabisa pesa zimekufikieni na wewe umeshukuru.
Namshukuru sana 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 sana. Mahali alipo asikie shukrani zangu na zimfikie, na nasema asante na nitazifanyia kazi kadri zilivyofika kwangu, na mimi naahidi kwamba nitakuwa mwaminifu juu ya fedha hizi.
Naam. Sawa sawa. Utakuwa mwaminifu.
Asanteni. Yeah.
Ni ahadi unaahidi mbele ya waandishi wa habari, mbele ya Watanzania kwamba pesa hizi milioni 20 mlizokabidhiwa zitakwenda kutumika kama mlivyopewa kwa mlengo maalum.
Ndio. Ndio.
Mimi nikushukuru sana. Labda sidhani kama mtakuwa na maswali kwa mwanadada kabla sijamruhusu nikaanza kutema cheche zangu. Hamna maswali? Dada, maswali yameisha kwako. Tafsiri ni kwamba watu wamelizika, na ukitoka hapo utaonana na jamaa pale, mtaangalia namna gani kama kuna kitu kingine kimesalia salia akupe escort, manake hapa ndo watu wataanza kukuvizia wakupige ngwala. Wale wavuta mioshi ndo mahala pao hapa. Hawanaga busara wale. Si ajabu hata hapa wametumwa kwa hili.
Asante.
Haya, karibu sana. Pesa zitumike vizuri, hala hala na kuomba. Hala hala. Pesa zitumike vizuri.